Kongamano lililoandaliwa kuhusiana na siku ya 26 ya Harar lilifanyika chini ya mada wajibu wa diaspora kwa amani na ustawi wa nchi. Siku hii iliadhimishwa kuanzia jana chini ya kauli mbiu Harar ni ishara ya amani, uvumilivu na umoja. Akizungumza katika ufunguzi wa kongamano hilo, waziri wa mambo ya nje wa nchi Balozi Birtukan Ayano alisema kuwa nchi ilifanikiwa kunufaika na utamaduni ulioendelezwa na wanadiaspora katika kujipanga. Balozi Birtukan alisema kwamba wanadiaspora kwa kutumia utamaduni wao waliendeleza kujipanga kwao na hii inaweza kuzuia ushawishi usiofaa ambao Ethiopia imekuwa ikikabiliana nayo. Balozi huyo pia alisema utamaduni uliopo ulioendelezwa ulisaidia wanadiaspora kutoa msaada wa kifedha na hali ikiwa ni kuitikia wito uliotolewa na nchi wa utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika kipindi cha miaka 6 iliyopita. Alitaja diaspora ya Harari kama moja ya mashirika yenye nguvu ya diaspora na muundo thabiti wa shirika la diaspora uliwawezesha wazawa wote nyumbani na wanaoishi nje ya nchi kusherehekea siku ya Harar kwa miaka 26 mfululizo. Diaspora pia wanatangaza vyombo vya asili vya Harar katika sehemu mbalimbali za dunia na hivyo kupata fedha za kigeni. Zaidi ya hayo, wanajitahidi kuhifadhi mila na utamaduni huo, Balozi Birtukan alisema, na kuwataka kuendeleza zaidi juhudi zinazoendelea katika suala hilo. Viongozi wa ngazi za juu wa serikali, wanadiaspora na wanajamii mbalimbali wamehudhuria katika kongamano hilo linalofanyika katika ukumbi wa Amir Abdullahi mjini Harar.